Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Muhammad ibn Abdullah, inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati aidan insha Allah ta'ala sawfa natakallamu wa sana'ishu ma'a al-imam al-mubajjal Ahmad ibn Hanbal. Maudhui ya muhadhara wetu katika siku ya leo insha Allahu ta'ala tutaishi na mmoja katika maimamu wanne, mmoja katika wanawachuoni wakubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu. Qala ba'du ahli al-ilmi siyaru ar-rijali ahabbu ilayna min kathirin min al-fiqhi. Baadhi ya wanawachuoni wanasema historia, sira za watu wema kwetu sisi tunapendezeshewa sana kuliko hata mengi katika fiqhi. Na tunafahamu Qur'ani tukufu inatuambia namna gani visa vilivyokuwa na athari katika nafsi za watu. Katika suratu Yusuf aya za mwanzoni, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam amepewa visa mbalimbali vya wale waliotangulia kabla yake. Pale Allah aliposema nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, hakika sisi tutakupa wewe visa vyao kwa haki. Ni katika suratu Al-Kahfi. Katika suratu Yusuf anasema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran, sisi tunakupa visa vizuri wewe Muhammad ndani ya Qur'ani hii, ndani ya wahi ambayo ni Qur'ani tukufu inayoteremshwa juu yako. Mwisho wa suratu Yusuf anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika historia visa, baada ya kumtaja Yusuf na ndugu zake mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, akasema hakika katika visa vyao ni mazingatio kwa wale wenye akili. Idhan fi hadhihi al-lailati al-mubarakati biidhni man la yaghfal wala yanam sanaishu ma'a alimin min al-ulama wa alamin min al-a'lam. Tutaishi na mwanawachuoni mkubwa kabisa katika wanawachuoni wa Kiislamu. Tutaishi na mmoja katika bendera zinazopepea vizuri katika Uislamu. Wa salihin min as-salihin, tutaishi na mwema miongoni mwa wema. Wa bahrin min al-abhar, huyu bwana ni bahari katika bahari zilizokubwa. Bal bahrun amiqun la sahila lahu. Tutajitahidi kuzieleza habari zake na maisha yake, lakini hatuna uwezo wa kuzidhibiti zote kama zilivyo. Ahmad ibn Hanbal, imamu ambaye maarufu kwa nickname inayosema Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa, ni maarufu mno kwa jina hilo. Ni bahrun amiqun la sahila lahu, ni bahari kubwa na ni bahari pana ambayo haina mwisho wala kikomo. Inna mathali wa mathala Ahmad kamathali ba'udatin nazalat ala ghusnin min aghsani shajara Falamma aradat an tansarif faqalat alba'udatu lishajara ayatuha ash-shajaratu tamassaki fa innani munsarifa. Faqalat ash-shajara ajaban laki ayatuha alba'uda wallahi ma hasastu hina waqa'ti alayya fakaifa ahissu wa anti rahilatun anni. Mfano wangu ndugu Waislam na mfano wa imamu mkubwa kama huyu ni sawa na mbu aliyetua katika tawi ya mti. Bila ya shaka mti hauwezi kuhisi kama kuna mzigo umetua juu yake. Mbu. Cha ajabu, mbu alipotaka kuondoka sasa kupaa, anaiambia mti, jishike shike vizuri, sasa mimi naondoka. Mti ukasema, maajabu yaliyoje wewe mbu, wallahi ulipotua juu yangu mimi sikuhisi uzito wowote, vipi nihisi wakati wewe ndio unaondoka? Lakini mapenzi yetu juu ya maimamu hao ndio yaliyotupelekea kujaribu kuwazungumza ili baadhi yetu kama si wote tupate mafunzo mawili matatu. Ahmad ibn Hanbal imamul aimma, ni imamu wa maimamu, bal imamu dunya kulluha, bali ni imamu wa dunia yote hii. Ahfadhu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lilhadith, miongoni mwa imamu wakubwa ambao ni mabingwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika fani ya hadith. Tena ni katika maimamu wanaoongoza kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi kabisa. Arrajulu alladhi hafidha at-tarikhu siratahu. Ahmad ibn Hanbal ndio mwanamume ambaye vitabu vya Kiislamu vya tarikh vimechoka kuandika historia yake. Ajazat an-nisa'u an yalidnaka Ahmad, na wanawake wote sasa wameshindwa kuzaa mtoto mwingine anayefanana na Ahmad ibn Hanbal. Al-imamu alladhi qala anhu al-imamu Shafi'i rahimahullah. Al-imamu Shafi'i alikuwa miongoni mwa walimu wa al-imamu Ahmad. Huyu Ahmad tunayemzungumza katika maimamu wanne maarufu, yeye ni imamu wa mwisho, ni wanne. Pia alipata kusoma kwa al-imamu Shafi'i. Sasa Imam Shafi'i anamsifu Ahmad ibn Hanbal wakati alipotoka Iraq, kama akhbari hizi alivyoweza kutueleza Al-Hafidh Ibn Kathir katika kitabu chake cha Sira Al-Bidaya wan Nihaya, mjaladi wa 14 ukurasa 406, anasema amesema Al-Imam Shafi'i, kharajtu min al-Iraqi fama khallaftu fihi rajulan afdala wala a'lama wala atqa lillahi min Ahmad ibn Hanbal. Ash-Shafi'i anasema jamani, nimetoka Iraq, wallahi katika mji mzima wa Iraqi sijapata kumwacha mtu ambaye ni mbora kuliko wote, ambaye ni mjuzi kuliko wote, ambaye ni mcha Mungu anayemwogopa Allah kisawasawa kuliko wote kama Ahmad ibn Hanbal. Yatosha tazkia ya al-Imamu Shafi'i juu ya al-Imamu Ahmad. Ama nasabuhu, nasabu yake alikuwa anaitwa Abu Abdillah, alikuwa anaitwa kwa kunya ya mtoto wake Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Yaltaqi nasabuhu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Nazar ibn Ma'dan ibn Adnan. Ni ukoo mmoja na Bwana Mtume Muhammad. Anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kinasab na kiukoo kupitia katika babu wa Bwana Mtume anayeitwa Nazar ibn Ma'dan ibn Adnan. Hivyo ana uhusiano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wulida bi Baghdad, asimatu ilmi wal Islam. Amezaliwa katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, mji ambao kipindi hicho ilikuwa ikifahamika kuwa ndiyo kitovu cha ilmu.
Amezaliwa katika mwezi wa Shahru Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka wa Hijria 164 katika kijiji kinachoitwa Muru. Ama mama yake alikuwa anaitwa Safiya bintu Maimuna bintu Abdul Malik ibnu Shaiban. Ukoo wa mama yake pia ulikuwa ni ukoo ambao ni maarufu. Mama yake huyu ndio aliyeweza kumfikisha al-Imamu Ahmad hapo alipofika, ndiye aliyeweza kumlea, ndiye aliyeweza kumpika mpaka akapikika. Lam tadum hayatuha ma'a zawjiha kathiran. Mama wa Ahmad ibn Hanbal Safiya hakujaliwa kuishi na baba yake Ahmad Muhammad ibn Hanbal, aliishi naye muda mfupi kabisa, kisha akawa mwenye kutangulia mbele ya haki. Mwanamama yule lam tarda biziwaji ba'da wafatihi, hakuridhia kabisa tena kuolewa na mwanaume mwingine baada ya kufiwa na mume wake. Bal wahabat nafsaha wa hayataha litifliha alyatim Ahmad ibn Hanbal. Aliamua maisha yake yote kuyaelekeza na kumpa mtoto wake ambaye ni yatima Ahmad ibn Hanbal, ambaye hakuwa na baba. Baba alifariki akiwa ni mtoto mchanga kabisa. Wa kana al-imamu wahidan bila akhin wala ukhtin. Imam Ahmad ibn Hanbal amezaliwa peke yake katika familia yake, hakuwa na kaka wala dada. Farabbathu ummuhu hatta ja'alathu imaman lilumma, mama yake ndio aliyeweza kumlea mpaka akamfanya kuwa ni imamu mkubwa kabisa katika umma huu, ummatu Muhammad. Walidhalika mshairi anasema al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mama ni madrasa, mama ni chuo. Mama ukimwandaa vizuri, basi umeandaa kizazi kilichokuwa chema kabisa. Na ikiwa utamchagua mama ambaye hana mbele wala nyuma, hakuna anachokifahamu katika dini wala imani, usitegemee kama watoto wako wataweza kupata malezi mazuri. Walidhalika yaqulu al-arab kaifa yastaqimu ad-dhillu wal-udu a'waju. Warabu wanasema vipi kivuli kinaweza kikanyooka wakati mti umepinda? Ukitaka kivuli kilichonyoka, panda mti uliopinda. Ndugu Waislamu, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kana rahimahullahu ta'ala abidan mustaqiman fi sulukihi mundhu an kana saghiran. Tokea alivyokuwa mtoto mdogo alikuwa ni mfanya ibada mzuri. Tokea utotoni alikuwa amenyooka. Kumbuka amelelewa na mtu na mzazi mmoja tu, lakini Allah alishamchagua tokea akiwa ni mtoto mchanga. Hatta annahu qala anhu al-hafidhu al-faqihu al-Haytham ibn Jamil, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, alikuwa ni al-hafidh, bingwa wa kuhifadhi sanadi za hadithi, pia alikuwa ni faqih, anaitwa Al-Haytham ibn Jamil. Miongoni mwa masiku alimwona Ahmad ibn Hanbal akiwa mtoto mchanga, anamsifu akiwa mtoto mchanga, anasema in asha hadha alfata fasayakunu hujjata ahli zamanihi, huyu mtoto kama ataishi muda mrefu atakuja kuwa hujja katika watu wa zama zake, atakuja kuwa mwanawachuoni mkubwa. Wanawachuoni wazee wanamtabiria tokea ni mtoto mchanga kuwa atakuja kuwa mtoto ambaye ni wa ajabu katika maisha yake. Vile vile amempa tazkia akiwa mtoto mdogo Al-Abidu Ibrahim ibn Shammas, anasema kuntu ara Ahmad ibn Hanbal yuhyi al-layla wa huwa ghulam. Anasema Imam Ahmad ibn Hanbal mnayemwona hivi sasa ni imamu mkubwa. Anasema mimi namfahamu tokea ni mtoto mdogo, tokea ni mtoto kijana mdogo alikuwa anapenda kuhuisha usiku kwa kusimama qiyamul layl.
Nashatuhu alilmiya, namna gani alimamu Ahmad aliweza kusoma mpaka kufikia hatua hii ambayo amepata kufikia. Nashaa alimamu faqiran wa yatiman wa wahidan wa lam yatruk lahu abuhu illa manzilan dhalilan. Kumbuka ya kwamba amekuwa na amelelewa akiwa fakiri mkubwa, tena akiwa yatima, tena akiwa mpweke. Baba yake bahati mbaya hakumwachia mirathi ya aina yoyote zaidi ya nyumba ya udongo iliyokuwa dhalili kabisa. Farabbathu ummuhu wa allamathu hatta hafadhathu alquran alkarima wa umruhu 10 sanawat. Mama yake aliamua kumlea, akamlea, akamsomesha Ahmad ibn Hanbal mpaka aliweza kuhifadhi Qur'ani nzima kifuani mwake akiwa na umri wa miaka 10. Wa sha'nuhu sha'ni zumalaihi min alulama, na si yeye peke yake katika wanawachuoni waliohifadhi Qur'ani tokea wadogo. Takriban maulama na maimamu wote tunawafahamu sisi, ilmu ya kwanza walioanza nayo ni kuhifadhi Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo yoyote atakayejaliwa kifuani mwake hakika huyo ana ilmu tosha. Allah anayathibitisha katika suratu Al-Ankabut pale aliposema, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Qur'ani ni aya zilizokuwa wazi wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Yoyote atakayejaliwa Qur'ani katika nafsi yake, katika kifua chake, hakika huyo ni dai tosha, wala hahitaji silaha ya aina yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alimwambia, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha na wakumbushe umati wako kupitia katika Qur'ani. Kwa hiyo Ahmad ibn Hanbal ameweza kuhifadhi Qur'ani tukufu akiwa ana umri wa miaka 10. وكانت أمه تذهب به إلى المسجد لصغره ولبعد المسجد عن دارهم لطلب العلم. Kwa kuwa bado alikuwa ni mdogo, mama yake alikuwa anapenda kumwandaa, anamvalisha, anamshika mkono, anampeleka mpaka msikitini. Wanawachuoni hawa ambao unawaona hivi sasa wameandikwa katika vitabu mbalimbali, hawajawahi kusoma chuo chochote katika vyuo vikuu vya duniani. Chuo walichosoma ni misikitini. Kwa mama yake alikuwa anapenda kumshika mkono, kutokana ni mtoto mdogo hawezi kufika salama msikitini, na ni msikiti uko mbali mno na nyumba yao. Darasa al-imamu al-lughata al-arabiyyata wal-kitaba wa huwa ibnu 14 sana. Baada ya kufika miaka 14 mama yake amemsomesha lugha ya Kiarabu iliyokuwa fusha na akamfundisha kusoma na kuandika. Wa dhata yaumin shawaratuhu ummuhu an yarhala fi talabi alhadithi. Mmoja katika masiku alimuita akamwambia, mwanangu, sasa tayari umeshapata qawaid za al-lugha al-arabiyya min nahwin wa sarfin wa balaghatin, umeshapata nahwu ya kutosha na sarfu ya kutosha na balagha ya kutosha. Mwanangu, ilmu bora, elekea katika kibla cha Qur'ani, katika kibla cha hadith. Akamwambia, na kushauri sasa uanze kuzunguka katika ulimwengu ukasome hadithi, nataka uwe imamu wa Waislamu katika hadithi. Akakubali. Ni mdogo. Mimi na wewe mtoto wako kwenda boarding roho na kuuma, simuoni kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja. Kamtosa mtoto wake kampeleka porini, hakumkatia tiketi ya ndege na hakumpa pajero itakayompeleka huko anakokwenda. Porini ni mtoto ana umri wa miaka 14. Jahazat lahu mataa safar, Akamwandalia zile maandalizi ya kisafari. Sasa utashangaa maandalizi ya kisafari aliyoandaliwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal akiwa ana umri wa miaka 14. Mama yake anamtoa Baghdad, anamwambia nenda Makka na Madina, kuna ulamaul hadith. Atadruna madha a'tathu min azzad, tunajua alimwandalia kiasi gani za pocket money. Kam a'tathu min alulufi waddananiri waddolarat, kiasi gani za pesa alizomwandalia, kiasi gani za dinar alizomwandalia, dola alfu ngapi alizomtilia mfukoni zikamsaidia katika safari yake. Wallahi ma kana hadha wala dhak, wallahi hakumpa shilingi hata moja. Yeye mwenyewe ni mjane, hawana chochote, hawana mali, hawana urithi wa aina yoyote. Anataka mtoto wake apate urithi wa ilmu. Sanaat lahu ma yuqaribu asharatan min alkhubz alyabis walaffatha fi qumashin thumma a'tatha iyyahu, alimwandalia mikate ya mofa 10. Tunafahamu mikate ya mofa ndugu Waislamu, mikate iliyokauka, kampikia ndani vizuri. Ilipofika mikate ya mofa, aina fulani ya mkate wenye duara unafanana na chapati, japo chapati ni ndefu sana, ni kubwa kama 10 tu, akaizungusha katika kitambaa na akamwambia, hii ndiyo mimi niliyojaliwa kukuandalia katika safari yako. Kisha akasema, ya bunayya inna Allaha istudia shay'an la yudayi'uhu abada, ewe mwanangu usidhani kwamba ninakutupa. Hakika ya Allah ana sifa moja, akikabidhiwa amana hatoipoteza. Mimi tayari nimekukabidhi mikononi mwa Allah. Wattajaha al-imamu ila biladi al-haramain al-sharifain, ila Makkah al-mukarramah wal-Madinah al-munawwarah. Kisha akaenda katika miji miwili mitakatifu Makka na Madina kwenda kusoma ilmu al-hadith. Akatoka Makka na Madina akaenda tena katika nchi za Sham, akaenda ila al-Yaman, kaenda mpaka Yemen, kaenda Al-Kufa wal-Basra, kote amezunguka hatta daa at-tariq, hatta daa at-tariq, mpaka siku moja, kwa kuwa ni porini na ni peke yake, hakuwa mzungu wa sasa mtalii, akipotea anafungua ramani, anaangalia kulia kushoto, akapotea katikati ya msitu uliokuwa mkubwa. Kumbuka ni mtoto mwenye umri wa miaka 14. Anasema yeye mwenyewe, kila ninapopotea njia, alipotea mara tatu, alikuwa akimtaka Allah msamaha, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Anamwomba Allah na kumtaka msamaha, pengine nimefanya dhambi, Allah ananiadhibu kwa kupotea njia. Naam, Imamu ahli sunnati wal jamaa daa at-tariqa walakin Allah lam yudayi'uhu, alipotea njia lakini Allah hakumpoteza. Allah alimkamata akamwandaa mpaka ilmu yake hivi sasa wengi katika Waislamu wamefaidika nayo. Wadhata marratin, mmoja katika masiku wanakutana na wafanyabiashara njiani, wanapita na ngamia, huyu anapita na farasi zake, huyu amebeba vyakula, huyu biashara, wanapishana mara kwa mara boda. Siku moja mzee mmoja akamwambia, marratan ila al-Kufa, marratan ila al-Basra, ila mata ya Ahmad, mpaka lini utaendelea kuzunguka na kuzurura wewe Ahmad kutafuta ilmu? Mara tunakutana Kufa, mara tumekutana Al-Basra miji ya Iraq, mara tunakutana Yemen, mara wapi tunakutana Makka, Madina. Sisi wenzako tunatafuta riziki, wewe kutafuta ilmu tu kila siku huku na kule, mwishoni utakuja kuzeeka wewe, mpaka lini? Ahmad ibn Hanbal akatabasamu kwa sababu ni mzee anamfahamu katika wale ambao wanaishi nao katika mji mmoja. Sasa angalia mikate ya mofa aliyoandaliwa iliyokauka, hakuna maji kama haya ya kuyashusha, tunashushia.
au soda au juice, la, inakauka mpaka inabana koo lake. Mpaka siku moja akaenda katika sehemu kuna bwawa, akachukua mikate yake ya mofa akadumbukiza kwenye maji masaa ili ipate kulainika aweze kula. Anatafuta nini? Sisi kule Dar es Salaam kuna watu wanakwenda kwenye machimbo, kwenye mahandaki, majabali, wanatafuta mali, madini, tanzanite, almasi, dhahabu, pesa, ambayo mmoja katika wanawachuoni anasema inna ad-darahima fil amakini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala inna al-ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala wa inna al-faqira idha tahaddatha bi sahhin qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Pesa hii inayotafutwa ambayo popote pale duniani humtukuza mtu na kumpa uzuri, na ndiyo ulimi kwa yule anayetaka kuzungumza, na ndiyo silaha kwa yule anayetaka kupigana. Tajiri popote akizungumza maneno porojo yasiyokuwa na maana, anapigwa makofi, anaambia ndio mzee, ndio mzee. Lakini azungumze maskini maneno yaliyonyoka mazuri, anaambiwa kaa chini, wewe hujui kuongea wewe. Sasa Ahmad ibn Hanbal kuhangaika kote anatafuta nini? Anatafuta ilmu, ilmu ambayo katika suratu Al-Mujadala Allah alipoizungumza akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah atawanyanyua daraja za mwisho kabisa wale wenye imani katika nyinyi na wale ambao wamepewa ilmu. Walidhalika moja katika wasemaji anasema man arada al-ula sahara al-layali, anaitaka utukufu bana aangaike na amke usiku wa manane, Allah atampandisha. Ahmad ibn Hanbal kakubali kuhangaika, mwishoni amefariki tokea karne kadhaa zilizopita. Leo katika mji huu wa Burundi, katika eneo hili la Uarabuni, Ahmad ibn Hanbal anazungumzwa kana kwamba yuko hai. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kile chakula na mkate aliyokuwa kichovya chovya kwenye maji ili ipate kulainika, ilipokwisha sasa anakaa na njaa. Hamna kupiga simu, mama nitilie kwenye akaunti tena zingine zimepungua, hamna. Simu zenyewe ziko wapi? Porini. Ndio moja katika masiku akaingia katika shamba, fawajada qauman yazraun, akawakuta watu wanalima katika shamba lao. Dhahaba al-imam al-jalil ila ashabi al-mazra'a wa ajjara nafsahu min ahli al-mazra'ati, akawaendea na kuomba kazi ya siku tatu, apewe kazi ya kulima apate shilingi mbili tatu itakayomsogeza katika safari yake. Imamu dunia, imamu wa dunia hii, yuajiru nafsahu min ahli mazra'a, anakwenda kuomba kazi kwa watu ambao wana shamba na kujidhalilisha nafsi yake, na anawalimia. Laiti wangejua ni nani na utukufu wake, wasingekubali afanye kazi kwao. Al-imamu alladhi qala anhu al-imamu adh-Dhahabi wa Ibn Kathir. Al-imamu adh-Dhahabi katika kitabu chake maarufu kabisa, kitabu kinachoitwa Siyar A'lamu an-Nubala, na al-Imamu al-Hafidh Ibn Kathir katika Al-Bidayatu wan-Nihaya, wanamsifu Ahmad ibn Hanbal, wanasema innahu alladhi hafidha ahadith an-nabiy sallallahu alayhi wasallama milion hadith, hadithi milioni 1 za Bwana Mtume Muhammad kaweka kifuani mwake. Leo anakamata jembe na analima ili mradi tu apate chochote kitu aweze kuendeleza safari yake. Wadhata marra, miongoni mwa masiku tena katika kuhangaika, wa huwa kharijun min Baghdad ila Sham, anatoka Baghdad anaelekea Sham.
Akasikia habari huko Sham, maeneo ya Syria, kuna bingwa wa hadithi mzee mmoja anatisha katika fani ya hadithi, silsilatu rijali zote ameweka kichwani. Imam ameacha shughuli zake zote, anafunga tena kwenda kwa miguu, anakwenda Syria kutoka Baghdad kwenda kusoma hadithi kwa mtu kama yule. Sisi zama hizi tumepuuza ilmu. Sisi zama hizi tuna wanawachuoni wakubwa. Hata nyinyi Waislamu wa Burundi, tokea niko Dar es Salaam Tanzania, miongoni mwa mashekhe ambao tunapata kuwasikia Sheikh Abubakar hafidhahullah, na Mungu ampe umri mrefu na ikhlas. Lakini atakapoasema anaanzisha darsa, basi safu mbili kila moja anashughulika na dunia. Ukiwauliza kwani mshatosheka, mshajua? Hapana, wanakujibu kwa nini basi msije kusoma? Watu wanahangaikia ilmu kiasi hicho. Alipofika sasa huko Syria kwa yule mzee, wajada almuhaddith yut'imu kalban, kamkuta yule bingwa wa hadithi yuko uwani kwake anamlisha mbwa chakula. Ahmad ibn Hanbal akakaa anamsoma yule mzee ambaye kaambiwa ni bingwa wa hadithi, ambaye amemfungia safari. Wajalasa alimamu yashhad almandhar, akakaa sasa anamsoma yule mzee kwamba alivyo kwanza kweli ni msomi. Walmuhaddithu mashghulun biit'ami alkalb, ni yule bingwa wa hadithi anahangaika anamlisha yule mbwa wake. Falamma faragha min it'ami alkalbi, bingwa wa hadithi alipomaliza sasa kumlisha yule mbwa, qala lilimam, akamwambia Imam Ahmad ibn Hanbal, la'allaka wajadta alayya min nafsika shay'a, pole sana kwa usumbufu, naona nimekuweka muda mrefu pasina kunisemesha na kukusemesha, kidogo nilikuwa nashughulika na huyu mbwa, pole kwa usumbufu niliokupa. Kisha yule bingwa wa hadithi akamwambia Ahmad ibn Hanbal, innahu laysa biardina kilab, ewe mwanangu, huyu mbwa si wa kwangu, wala mimi sifugi mbwa. Hapa katika nchi yetu, eneo hili hakuna mbwa hata mmoja, lakini mbwa huyu ni mgeni, kapita maeneo ya hapa. Waqad qasadani hadha alkalbu wa rajani an ut'imhu wa usqihi, huyu mbwa amekuja katika nyumba yangu, anaonyesha ishara kwamba ni mbwa mwenye njaa na mwenye kiu. Kwa kuwa hawezi kusema kwa ishara zake, nimemgundua ananiomba msaada, mimi nimlishe. Lianni sami'tu, bingwa hadithi sasa anaanza kutoa hadithi sasa. Lianni sami'tu min ibn Zinad عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قطع رجاء من ارتجاه قطع الله رجاءه يوم القيامة. Anamwambia Ibn Zinad amepokea hadithi kutoka kwa Ibn al-A'raj, kutoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira amemsikia Bwana Mtume akisema, mtu yoyote ambaye atakimbiliwa na mtu mwenye matatizo hakumtatulia tatizo lake, na yeye siku atakapokwama akikimbilia kwa Allah, Allah atakata mahusiano baina yao. Kwa hivyo huyu ni hayawan, ni kiumbe wa Allah, nimeamua kumsaidia. Basi Ahmad ibn Hanbal nini amefanya? Fabtasama al-imam, akatabasamu, waqala yakfini hadha alhadith, kasema basi nimetosheka, hadithi hii moja tayari nimeshaifahamu na kwenda kuifanyia kazi. Karudi tena kwa miguu kwa hadithi moja. Inna al-Imam Ahmad kana yahtamu ihtimaman kabiran lima'rifati alhadithi wa ruwatihi, alikuwa anaumiza sana akili yake kuzifahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad, mpaka rawi za hadithi, wapokezi wa hadithi, hatta sara fil hadithi imaman, mpaka ameitwa imamu katika fani ya hadithi, bishahadati alulamai wal a'immati lahu, wanawachuoni wenyewe wakubwa wakubwa wanasema Ahmad ibn Hanbal ni kiboko katika fani ya hadithi. Faqad kana al-Imam Shafi'i yaqulu lahu, Al-Imam Shafi'i kama mwalimu wake aliyomsomesha fani ya fiqhi alikuwa akimwambia Ahmad ibn Hanbal, antum a'lamu bil hadithi warijali minna, Anapokwama katika hadithi Ahmad ibn al-Imam Shafi'i anapokwama katika hadithi anaelekea kwa Ahmad ibn Hanbal, anamwambia nisaidie sanad ya hadithi fulani au matni yake, hakika wewe ni mjuzi zaidi kuliko sisi katika fani ya hadithi na wale wapokezi wake. Na moja katika masiku al-Imamu Ash-Shafi'i naye amezunguka vya kutosha katika kutafuta ilmu, kwa kuwa sio topiki yetu Shafi'i, mwisho wake amejikuta amehamia Misri katika kutafuta ilmu mpaka akafia katika nchi ya Misri. Sasa alipofika Misri alimiliki wanafunzi wengi kabisa. Al-Imamu Shafi'i alikuwa mara kwa mara anawahadithia wanafunzi wake juu ya utukufu na juu ya ubingwa wa Ahmad ibn Hanbal katika fani ya hadithi. Wao ndio wanawachuoni ambao wamemtambua Allah na Allah akawatambua. Akawa siku moja anamwambia mwanafunzi wake anayeitwa Ar-Rabi' ibn Sulaiman, Misri alikuwa. Ash-Shafi'i anamhadithia mwanafunzi wake Ar-Rabi' ibn Sulaiman, anamsifia Ahmad ibn Hanbal, anamwambia Ahmad ibn Hanbal imamun fi thamani khisal. Anamwambia mwanafunzi wangu, nataka nikupe taarifa za Ahmad ibn Hanbal, ni imamu katika mambo manane. Katika mambo nane ni imamu katika mambo yote nane hayo. Ash-Shafi'i anamsifu Ahmad ibn Hanbal, anasema ni imamun fil hadith, kwanza ni imamu katika hadith, wa imamun fil fiqhi, pili ni imamu katika fiqhi, tatu anamwambia imamun fil lugha, ni imamu na ni bingwa katika lugha. Nne anamwambia imamun fil Quran, ni imamu katika Qurani. Tano anamwambia imamun fil faqri, ni imamu katika umaskini. Sita anamwambia imamun fi zuhdi, ni imamu tena ni katika watu wa mstari wa kwanza walioipuuza dunia na kuipa kinyongo. Na saba anamwambia imamun fil wara, na ni imamu ambaye ni muoga mwenye hofu ya hali ya juu juu ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho anamwambia nane, imamun fi sunnah, ni imamu mkubwa kabisa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, wayakfihi fakhran annahu luqiba biimami ahli sunnati wal jamaa. Yatosha fahari kwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kwa kile kitendo cha kupewa nickname imamu wa ahlu sunna wal jamaa. Hii inamtosha Ahmad ibn Hanbal, wewe Muislam, kumtambua ni mtu wa aina gani alikuwa. Laqad dhakara al-Imamu adh-Dhahabi fi siyar والحافظ ابن كثير في البداية والنهاية والخطيب في تاريخ بغداد وابن عساكر في تاريخ دمشق. Wanawachuoni hawa wanne wote wanamshuhudulia Ahmad ibn Hanbal namna gani alivyokuwa ni mcha Mungu. Adh-Dhahabi ametaja habari hizi katika kitabu chake cha As-Siyar. Al-Hafidh Ibn Kathir ametaja katika Al-Bidaya wan-Nihaya. Al-Khatib ametaja katika kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Baghdad. Ibn Asakir naye ametaja katika kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Dimashqi. Wote wanasema ya kwamba anna al-Imam Ahmad kana yusalli min ghairi al-faraid fi al-yawmi wal-laylati 300 rak'a. Sala za sunna alizokuwa akisali usiku na mchana al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, licha ya kuwa bize, licha ya kuangakia ilmu, kwa siku alikuwa anasali rakaa 300. Mimi na wewe zile rakaa 12 za sunna kablia na baadia zinatupiga chenga, alafu tunatamani Allah atuingize peponi siku ya mwisho. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah anasema waambie wafanye kazi yao ili Allah apate kuona kazi yao na mtume ataona kazi yao na Waislamu waone kazi yao. Tumekuwa ni Waislamu wa maneno maneno tu. Sasa upande wa ilmu ni wavivu, upande wa ibada ni wavivu, na tunataka twende peponi. Tena mtu mwingine anakwambia kupata pepo ni kazi sana. We fikiria hao manabii wenyewe wakishapewa maeneo yao, Alafu masahaba kina Abubakar kina Umar, watu wamefanya kazi kubwa. Alafu hao maimamu, si mimi wallahi, hata nikipewa lile banda la uwani, kile chumba cha uwani kibovu bovu, mimi inanitosha tu. Tunafikia hatua mpaka tunazungumza maneno kama haya. Ndugu Waislamu, Alimamu Ahmad ibn Hanbal kuonyesha kwamba aliipa dunia kisogo. Lamma wasala Sanaa, moja katika masiku alipoenda Yemen, katika mji mkuu wa Yemen Sanaa, mfalme wa Yemen wa zama hizo aliposikia kwamba imamu mkubwa kabisa Ahmad ibn Hanbal amewasili katika jiji la Sanaa, qaddama lahu sultanu wal aghniyau jawaiz. Mfalme wa nchi, kiongozi wa nchi anamwita Ahmad ibn Hanbal, huku amemwandalia zawadi na mapesa na madhahabu chungu mzima, na matajiri nao wamefunga safari, wanampokea, wanampa zawadi na mapesa na madhahabu chungu mzima. Nini alifanya? Taghayyara launu wajhihi, uso wake ukabadilika. Farafadha, akakataa, wa aba, na akapinga kabisa, akasema sihitaji kabisa shilingi hata moja kutoka kwenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, yoyote ambaye ataacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atampa kizuri kuliko alichokiacha mara mbili yake. Angalia zawadi aliyopewa Ahmad ibn Hanbal, kitendo cha kunyanyuliwa daraja na kupewa ilmu mpaka akawa ana wafuasi wakubwa kabisa katika Waislamu katika ulimwengu huu. Hii yatosha fakhri kwa Ahmad ibn Hanbal kwa kukataa kwake vijipesa alivyopewa na mfalme wa Sanaa. Ama sisi nubiu dinana biaradhin min ad-dunya, sisi zama hizi tunauza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko tayari kupindisha pindisha aya za Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, ili mradi tutukue tuwe aqrabul aqrabin, wale wa karibu kabisa na wakubwa katika dunia. Ndugu Waislamu, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal innahu al-imamu al-alim, ni miongoni mwa imamu wakubwa wanawachuoni. Al-amilu biyadihi, tena ni katika wale ambao hakuwa mwenye kukubali dezo, hakuwa katika wale kwa Dar es Salaam tunawaita baadhi ya watu mashekhe ubwabwa, yani hata kama atapewa mwaliko wa futari na adui mkubwa wa dini hii, yeye anakwenda nakupa futari bwana msosi. Jumatatu nilipokuwa na muhadhara hapa hapa nilikwambieni baadhi ya wanawachuoni waliulizwa, malfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, hivi ni ipi tofauti iliyopo baina yetu na baina ya wanafunzi wa Mtume? Akasema alfarqu bainana wa bainahum shibran, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao bwana ni shibri moja. Wakaambiwa shibri moja kivipi? Akaweka dole gumba kifuani na vidole vinne tumboni, akasema hum kanu ya'maluna lihuna, wao daima walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kujaza humu, liyamlau huna imanan wa yaqinan wa ikhlasan wa qur'anan. Daima walikuwa wanafikiria namna gani watajaza vifua vyao imani, yaqini, ikhlasi, Qur'ani. Amma nahnu daiman wa abadan nufakiru anil butuni wal akli washurb. Tumekuwa, siwezi kushutumu mashekhe wote, lakini wako ambao ni mashekhe wa shughuli, wanasema shughuli ni watu bwana, na watu wenyewe ndio sie. Na mtu mzima utamkuta kwenye kanzu lake kaficha ndizi mbili, anaenda shughulini, na akifika hapo anakwambia wanazi. Mtume ajala pilau bwana, kala wanazi. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi.
Wakadhalika muhogo maa mbaazi, wa hussa fihi husnan wa khulita fihi nazi, wajtamaa fihi wazazi, wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi, wa in kana fihi mandazi lakana fihi mumtazi. Na mabingwa kutunga mashairi ya kufurahisha furahisha tu kwa ajili ya, hebu angalia maneno yalivyokuwa hayana maana. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, hakuna kitu ambacho bana kitamu kama viazi vitamu. Wakadhalika muhogo maa mbaazi, na vile vile miogo ikipikwa vizuri na mbaazi hatari. Wa hussa fihi husnan wa khulita fihi nazi, eti pakipikwa vizuri na pakachanganywa na nazi panakuwa pazuri zaidi. Alafu anasema wajtamaa fihi wazazi, alafu baada ya upishi kukamilika wazazi wakusanyike wale. Wala yaarifu tabkhaha illa shangazi, eti upishi huo hakuna anayejua isipokuwa shangazi peke yake. Wa in kana fihi mandazi lakana fihi mumtazi, na katika vyakula hivyo kama kuna mandazi itakuwa ni vizuri zaidi. Yani tunaonekana Waislamu hata wakikasirishwa tuwaalike siku moja, tumwaliko sehemu, wanakwenda washatulia. Sasa angalia maimamu wakubwa kama hao, imamu ambaye qala lahu ba'du an-nas ila mata tatlubu al-ilma wal haditha ya imam waqad balaghta hadha al-mablagha wa sirta imama, mpaka lini wewe unasoma hadithi tu, ilmu tu, tayari wewe ushafikia daraja ya kuwa imamu mkubwa, sasa upumzike, soma watu. Akasema ma'a alhabrati ila almaqbara, sitoacha ilmu, sitoacha kushika wino na kuandika hadithi mpaka nitakapoingia kaburini. Laqad raahu an-nasu dhata yawm fi as-suqi wa huwa yahmilu alhatab ala katfayhi, siku moja alikwenda sokoni, amenunua kuni, anampelekea mama watoto, kaweka juu ya mabega yake. Ahlu dakakin, wale watu wa madukani, walmutajara, na wale wenye vibanda vibanda vya biashara, walipomwona Imamu Ahmad amenunua kuni na anaweka juu ya mabega yake, anabeba mwenyewe, wakamkimbilia na kupanga safu, wanamgombania tukubebee sisi. Fahazza yadahu, akafanyia kwa mikono hivi, akakata katu, wahmarra wajhuhu, uso wake ukawa mwekundu, wadamaat ainah, machozi akamtoka. Waqala, akasema nahnu qaumu masakin, sisi bwana ni watu maskini madhaifu, mimi ni dhaifu. Laula satru llahi laftadhahna, laiti Mwenyezi Mungu asinge kama hatakuwa tayari kutusitiri basi tungedhalilika. Niacheni mimi bwana, hii ni kazi yangu. Ndugu Waislamu, nikiwa mwishoni mwishoni mwa kumaliza muhadhara wangu kwa haraka haraka kabisa, shuyukhuhu rahimahullahu ta'ala, watu ambao wamemsomesha al-Imamu Ahmad ibn Hanbal wako wengi mno, lakini ninakutajieni kama mashekhe 10 ambao amesoma kwao. Shekhe wake wa hadithi wa kwanza kabisa anaitwa Abu Yusuf al-Qadhi, sahibu Abi Hanifa. Abu Yusuf al-Qadhi, rafiki wa al-Imamu Abu Hanifa, huyo ndio mtu wa kwanza ambaye amemsomesha Ahmad ibn Hanbal fani ya hadithi. Wa pili anaitwa Hushaim ibn Bashir, wa tatu Umair ibn Abdullah, wa nne Abdurrahman ibn Mahdi, wa tano Abu Bakar ibn Ayyash, wa sita Bishr ibn al-Mufaddal, wa saba Ismail ibn Bishr, wa nane Sufyan ibn Uyayna, wa tisa Jarir ibn Abd al-Hamid, na wa kumi anaitwa Yahya ibn Sa'id al-Qattan. وذكر الإمام ابن الجوزي، الإمام ابن الجوزي katika kitabu chake cha Al-Manaqib amesema ya kwamba inna al-Imam Ahmad akhadha al-haditha min 114 shaykhan, fani hadithi amesoma kwa mashekhe 114. Mashekhe 114 ndio amewazungukia kwenda kusoma kwao fani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama mashekhe zake waliomsomesha fiqh, mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu anaitwa Ammara ibn Muhammad ibn Ammara, katika kitabu chake cha Al-A'immatu al-Arba'a anasema qala ba'du ahli al-ilmi lam na'rif lil-imam Ahmad shaykhan fi al-fiqh illa ash-Shafi'i. Baadhi ya wanawachuoni wanasema Mashekhe waliomsomesha fani ya fiqhi ni Imam Shafi'i peke yake. Ama wanafunzi wake, angalia maajabu. Mwanafunzi wake wa kwanza kabisa ni mtoto wake Abdullahi ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal, naye alikuwa bingwa wa hadithi. Mwanafunzi wake wa pili ni mwanaye vile vile aliyomzaa mwenyewe, anaitwa Saleh ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal. Watoto wake wa kiume wawili kawapika na kawapa ilmu alhadith. Mimi na wewe tunawarithisha watoto kuvuta fegi, hasa sisi wa Yemen ndo na miraa zinatafunwa mpaka shavu linakuwa hili, watoto wanarithi na wao. Na ndugu Waislamu, angalia maajabu ya mama yao, mke wake. Ukipata mke mwema ni rahisi sana wewe kufikisha ujumbe wa Allah. Alimamu Ahmad anaelezwa na Ibn al-Jawzi katika kitabu chake cha Al-Manaqib lilimami Ahmad ukurasa 403, anasema Alimamu Ahmad alisema, tazawwajtu umma Saleh, huyu mke wangu nimemuoa mama Saleh, faaqamat ma'iya 30 sanatan, hivi sasa naishi naye miaka 30. Famakhtalaftu ana wa hiya fi kalimatin wahida, sijawahi kugombana naye wala kupishana naye katika neno moja, takriban miaka 30 hajawahi kugombana na mke wake. Kwanza yeye anaonekana ni mtu mcha Mungu na mama naye anaonekana ni nani? Mcha Mungu. Haya, sisi hapa zama hizi honeymoon haijaisha na ugomvi unaanza. Ndugu Waislamu, halaqatuhu alilmiya, darasa zake za kiilmu. Ahmad ibn Hanbal, wanawachuoni wote wanakubaliana, wanasema pamoja na kusoma kwake na kuchukua kwake hiyo ilmu, hakuwa tayari kukaa kitako na kufundisha mpaka alipofikisha miaka 40, khaufan min alfitna, kwa kuogopa fitna. Alipofikisha miaka 40 ndipo sasa ameamua kukaa kitako na kufundisha. Kabla alikuwa anasema bado ni kijana mdogo, kama nitaamua kukaa kitako msikitini kusomesha, mimi bado nina ujana, naweza shetani akanichezea sikufikisha elimu yangu vizuri mpaka nikomae akili yangu nifikishe miaka 40. Ndipo alipoanza kukaa kitako na kusomesha, na alikuwa na darsa za aina mbili, na hizo darsa insha Allah tutazijua baada ya adhana. An talaqa al-Imamu Ahmad عن الشيوخ الكبار ما تلقى من العلم، فلم يرضى أن يجلس للتدريس إلا بعدما بلغ 40 من عمره خوفا من الفتنة. وأول مسجد درس فيه هو مسجد الجامع ببغداد. Kituo chake cha kwanza kabisa alichokaa sasa kusomesha baada ya kuzunguka karudi tena nyumbani Baghdad na akaanza kusomesha katika msikiti mkubwa wa Ijumaa. Wakana lahu darsani, na alikuwa na darsa mbili, darsun am wa darsun khas. Darsa moja ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote, darsa lingine ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum. Fadarsu al-am kana yuqiduhu fi almasjid, ile darsa ya watu wote alikuwa akisomesha msikitini. Wakana adadu hadirihi, idadi ya wanafunzi wake waliokuwa wakimzunguka katika msikiti mkubwa wa Baghdad, wallahi nikikwambia ni mtashangaa. Ulama ummati wanasema wakana adadu hadirihi 5000, wanaume 5,000 walikuwa wanakaa wanamsikiliza Ahmad ibn Hanbal. Wadarsu alkhas kana yuqiduhu fi darihi, na ile darsa maalum alikuwa akisomesha nyumbani kwake. Ama muallafatuhu, vitabu alivyovitunga ndugu Waislamu ni vingi mno. Akbaruha wa a'dhamuha, kitabu kitukufu kuliko vyote na kubwa kuliko vyote, huwa almusnad, kitabu kinachoitwa Musnadul Imami Ahmad, kitabu ambacho jamaa fihi 40,000 hadithin limuddati 15 sana. Ndani ya kitabu hicho ameandika hadithi 40,000 za Bwana Mtume Muhammad, na akazifafanua na kuzisherehesha kwa muda wa miaka 15 alikuwa anaandika kitabu hicho. Innahu al-imamu alladhi qala anhu Ibn al-Jawzi fi kitabihi Al-Manaqib, ukurasa wa 38, Ibn al-Jawzi anasema laisa fi ashabina ahfadhu min Ahmad, hakuna mwana wa chuoni yoyote katika zama zetu ambaye ni bingwa kuhifadhi hadithi na rijalul hadithi kama Ahmad ibn Hanbal. Ama ukija katika tabia zake, ndugu Waislamu, Ibn al-Jawzi katika Al-Manaqib ukurasa 373 anasema aliulizwa mtoto wake Abdullah siku moja tabia ya baba yake Ahmad ibn Hanbal, akasema kana abi ahrasa nnasi ala alwahda, baba yangu alikuwa anapenda sana kuwakusanya Waislamu na alikuwa anapenda umoja. Hakuwa mashekhe wenye kufarakanisha umma, alikuwa anapenda kukusanya watu. Wakana yuhibbu an yaksaba quluba nnas, alikuwa anapenda kuteka nyoyo za watu. Tabia yake ya kwanza. Lam yarahu ahadun illa fil masjid, ukimtaka hapatikani popote isipokuwa msikitini, na ukimkosa msikitini nyumbani kwake. Sio mashekhe wa sasa hivi mpaka kwenye bao unawakuta kwenye karata wanahangaika tu, cha cha cha, nimeingia kingi, ukinifunga nakupa mke wangu. Dar es Salaam yapo mambo hayo, sijui hapa kwenu. Anasema au hudhuri janazatina, ukimwona nje basi ujue anasindikiza jeneza, au iyadati marid, au anakwenda kumzuru mgonjwa. Wa kana yakrahu almashya fi suq, alikuwa hapendi kutembea mara kwa mara masokoni. Wala yadu ahadan yatba'uhu, na hapendi akitoka mtu amsindikize. Tabia zake. Laqad atahu dhata yawmin rajulun yamdahuhu, alikuja mtu siku moja mbele ya umma kasimama anamsifu, wewe ndo imam. Abu Hanifa hakuingii, Malik hakuingii, Shafi hakuingii, wewe ndo imamu wa dunia yote. Alifanya nini? Maana siku hizi unaweza hata ukatoa haraka haraka tukampa senti, asante sana. Akasema ushhidu llaha anni amqatuka ala hadha alkalam, namshuhudilia Allah na watu wote kweni shahidi, mimi huyu bwana simpendi hata kidogo. Kwa maneno ya kumsifu, mtu anakusifu unaweza kumchukia. Kisha akasema wallahi law alimta ma indi min aldhunubi wal khataya la hasauta ala ra'si turab, we vipi unaniona mimi mcha Mungu? Laiti Allah angekufungulia madhambi yangu, mafaili yangu, jinsi ninavyokuwa na madhambi mengi mimi, wallahi ungeamua kuchukua mchanga na kumwagia juu ya kichwa changu. Hunijui kama unavyojua Mola wangu, acha kunipaka paka mafuta juu ya mgongo wa chupa. Mwanaye anasema Abdullah, baqiyat hidhau abi fi rijlihi 18 sanatan kullama kharamat khasafaha biyadihi, baba yangu alivaa sandals zake, viatu vyake miaka 18, sandals moja na hajabadilisha. Kila kipasuka na ikichanika anashona kwa mkono wake. Tazama imamu huyu alivyojiweka chini kiasi hicho. Nani anaweza kuvaa katika sisi viatu miaka 18? Acha kiatu kimoja, sisi tuna mapea kibao nyumbani, alhamdulillah. Na mihnatul Imami Ahmad, ndugu Waislam, nikiwa ukingoni kabisa mwa muhadhara wangu hivi sasa, tunaangalia namna gani alivyopata misukosuko katika maimamu. Aliyepata misukosuko akawekwa ndani miezi 18, alipigwa mijeledi 160 mpaka mikono kufunga swala alikuwa hawezi. Ahmad ibn Hanbal miongoni mwa maimamu waliowekwa ndani, kama vile Ibn Taymiyyah alivyoadhibiwa na kuwekwa ndani na maimamu wengine. Ilikuwaje ndugu Waislamu? Bilikhtisari shadid, kana alkhalifatu almamun maftunan bi anna alquran alkarima makhluq. Khalifa wa zama hizo alikuwa Muislamu, na tathmini inaonyesha siku zote kiongozi akiwa Muislamu anakuwa na roho mbaya sana kwa Waislamu wenzie. Sasa akapewa mitihani, akaingilia dini, akasimama kuwahubiria wananchi wake, akasema hichi kitabu Qur'ani imeumbwa. Baadhi ya wanachuoni wakapinga. Aliua katala alfan min alulama, wanawachuoni 1000 aliwanyonga na kuwaua. Wa ba'dhum malaahum fi sijni, baadhi yao akawajaza wapi? Gerezani. Mpaka Alimamu Shafi'i alipopita siku moja transit katika mji ule, akakamatwa naye akaambiwa, unasemaje, Qur'ani imeumbwa haikuumbwa? Shafi'i akasema, nikisema imeumbwa mimi nishamkufuru Mola wangu, nikisema haikuumbwa mimi huyu jamaa ataniua, mimi mgeni mpita nje, sijui nifanye nini. Akasema haulai makhluqun, hivi vinne vimeumbwa.
Yule bwana akadhani vinne vimeumbwa, Taurat, Injil, Zaburi na Qur'an, akasema huyu ndio imamu, haya mwacheni apite. Kumbe yeye alikusudia hivi vidole vinne vimeumbwa. Wakati mwingine kujiokoa kupo. Sasa Ahmad ibn Hanbal ameletwa mbele ya Al-Ma'mun, akamwambia sema, waambie watu wewe una kalima, unasikilizwa, sema Qur'an imeumbwa. Akasema haiwezekani, haiwezekani bwana, acha kujidanganya wewe. Kama kuadhibu utaadhibu mwili, roho huwezi kuadhibu. Qur'ani kalamullahi almu'jiz almunazzalu ala Muhammad. Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyojaa muujiza ndani yake, maneno yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad, haikuumbwa. Wazi wazi anamwambia mfalme ambaye ni dhalim, na anajua wanawachuoni 1000 wameuawa na ni marafiki zake anawajua, wengine wako gerezani amewekwa ndani. Ahmad ibn Hanbal hakuogopa, akakamatwa. Ndugu Waislamu, minyororo alizofungiwa mikononi na miguuni zilikuwa zinamdondosha kwa uzito. Aliwekwa ndani miezi 18, hakuna siku moja aliyofungulia, siku zote alikuwa anafunga, mpaka yule imam akachoka mwenyewe. Alikabidhiwa bingwa kuadhibu watu mijeledi, alimwadhibu fimbo 160, hakuwa na fahamu siku kadhaa. Na mwisho kabisa Yahya ibn Ma'in rafiki yake katika bingwa wa hadithi akasema, arada an-nasu minna an nakuna mithla Ahmad, watu wanatutaka sisi wengine eti tuwe kama Imam Ahmad ibn Hanbal. Wallahi ma naqwa ala ma yaqwa alayhi Ahmad wala ala tariqati Ahmad. Anasema sisi kujifananisha na Imam Ahmad hatuwezi, wala hatuna uwezo wa kuvumilia yale aliyovumilia Imam Ahmad ibn Hanbal. Ni mtu mwingine bana, hakuna mtu ambaye anaweza kufananishwa naye. Kifo chake ndugu Waislamu, na ndiyo mwisho wa muhadhara wetu. Laqad tufiya rahimahullahu ta'ala wa qad balagha min al-umri 77 sana, amefariki akiwa na umri wa miaka 77. Na wakati yupo katika sakarati al-maut anazimia na anazinduka, alikuwa anapenda kusema la wa bu'dan, anazimia, akipata fahamu anasema la wa bu'dan. Baada ya kupata fahamu, naye Abdullah kama baba, vipi umezidiwa kiasi ambacho unaongea peke yako? Anasema mwanangu, siongei peke yangu, Iblis kubwa la majini, adui wa Allah, yuko pembezoni mwangu, ananishawishi ni mkufuru Mungu, dakika za mwisho niondoke na suul khatima. Anasema Ahmad, nilikuwinda miaka mingi sana, umenishinda mpaka dakika za mwisho unanishinda, mkufuru Mungu wako. Akasema la wa bu'dan, hapana, kaa mbali na mimi. Tazama, mpaka kwenye sakaratul maut anapambana na Iblis, alayhi min Allahi ma yastahiqu min al-la'ain. Washahida janazatahu jumu'un lam yashhadha mithluha qat. Jeneza lake ndugu Waislam, baadhi ya wanawachuoni wanasema shahida janazatahu 1,300,000 nafar, watu 1,300,000 ndio waliosindikiza jeneza lake, mpaka hata balagha anna ba'd al-kuffari aslamu liajli dhalika. Baadhi ya makafiri waliingia kwenye Uislamu baada ya kuona Waislamu wanagombania jeneza la Ahmad ibn Hanbal linasindikizwa kupelekwa kwenye nyumba yake ya milele, wakitazama wanaume 1,300,000, wakasema hakuwa mtu wa kawaida huyu, na hii dini si ya kawaida, huyu hakuwa rais wala mfalme, shekhe tu anafanyiwa hivi, hii dini ya haki. Wakasilimu zaidi ya 5,000. Huyu ndio imamu ambaye Alimamu Dhahabi anasema ni alimul asri وزاهد الدهر ومحدث الدنيا وعلم السنة وباذل نفسه في المحنة، قل أن ترى العيون مثله، كان رأسا في العلم والعمل والتمسك بالأثر، ذا عقل رزين وصدق متين وإخلاص مكين، انتهت إليه الإمامة في الفقه والحديث. هو amemsifu sifa kemkem Alimamu Dhahabi mpaka anasema yatosha kwa Alimamu Ahmad ibn Hanbal kwa fahari kitendo cha yeye kuwa imamu wa nne na ni imamu wa mwisho katika fani ya hadithi na fani ya fiqhi. Na nakupeni jinsi gani alivyokuwa na akili ya hali ya juu, na ndiyo kisa cha mwisho kitakachohitimisha muhadhara wetu biidhnillah. Jaahu wafdun min alyahudi 15 nafar, Mayahudi 15 walimgongea hodi katika nyumba yake siku moja.
Wakamwambia sami'na anka kathiran, tumesikia sana habari zako. Imamu unasifika popote duniani, hakuna television, hakuna dishi, hakuna simu, lakini ulimwengu umemtambua. Sasa nyinyi Waislamu mnaamini eti Mungu yupo, mnamwabudu mtu ambaye hamumuoni. Nyinyi watu wa ajabu sana. Sisi tunasema la ilaha wal hayatu madda, hakuna Mungu katika ulimwengu huu na maisha yanajiendesha yenyewe. Nuridu minka dalilan aqliyan ala anna hunaka ilahan, tupe dalili inayoingia akilini inayosema dunia hii kuna Mungu anayoongoza. Vipi nyinyi mnaamini vitu hamjaviona? Ahmad ibn Hanbal akatafakari, akamwambia jamani, sikilizeni, kichwa changu kimevurugika sana, njoni baada ya siku tatu nitakupeni jibu sahihi kabisa la swali lenu hilo. Wakasema tumetoka mbali sisi, hatuwezi tena kuja. Akasema jamani, sikilizeni, presha mimi imenipanda hapa nilipo. Mimi ni mfanyabiashara, nina boti au meli, meli ni ya kwangu, alafu nimeituma sehemu, nimenunua bidhaa, nimewatuma vijana wangu kununulia bidhaa, mali. Meli yangu imejazwa mali yangu, meli ya kwangu na bidhaa za kwangu. Sasa nimepata taarifa yule nahodha anayeendesha meli ameamua kuiwasha na kuiachia yenyewe. Meli inakuja peke yake, mali yangu iko ndani yake, inakuja peke yake, hakuna hata mtu mmoja humo ndani. Sasa akili yangu haiko sawa, inaweza ikapotea njia. Baada ya kwenda Iraq ikaenda Indonesia, mali yangu ikaibiwa. Kwa hiyo bwana, baada ya siku tatu najua nitapata meli au sitopata. Kwa hiyo akili yangu haiko sawa, siwezi kujibu chochote. Wakamwambia wewe ndio imamu wa Waislamu. Yaani Waislamu wote wajinga, kumbe wanakuamini wewe. Yaani wewe mtu mzima ndio ambaye una meli inakuja peke yake, wewe hapo ulipo una raha, unasubiri meli yako. Wewe vipi wewe meli ije yenyewe? Au unatufanyia sisi maskhara? Akasema basi ikiwa nyinyi mnakataa meli haiwezi kujiendesha yenyewe, basi dunia hii pia haijiendeshi yenyewe, yupo anayoendesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni akili tosha kabisa. Na Wayahudi wakasilimu pale pale, wakasema hii ndio dalili ya kiakili. Kutupe aya za Qur'ani, sisi Qur'ani yenyewe tuiamini, hadithi za Mtume tuiamini. Kama pa dalili ya kiakili kwamba meli haiwezi kujiendesha yenyewe na kuna mali ndani yake, hivi dunia yote hii na watu wote hawa, lau kana fihima alihatan illa Allahu la fasadata. Kwa hiyo ndugu Waislamu, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, tujitahidi tujifananishe na wanawachuoni wacha Mungu kama hawa, hata kama tumeshindwa kuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika siku zote kujifananisha na wema kunakotosha kabisa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma ijma'na bi Ahmad ibn Hanbal fi al-firdaus al-a'la مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.
Naam, ndugu zangu Waislamu, nadhani tutakuwa hatuna mengi ya kuzungumza baada ya muhadhara wa shekhe wetu katufanya tuishi pamoja na Imam Ahmad, na tumeona vile Imam Ahmad anavyotuambia, na sasa hivi nilikuwa baina ya mambo mawili. Naona kama katika kueleza sira ya Imam Ahmad kama ujumbe huu ni wa kwetu sisi, na kisha nashindwa kumlaumu ndugu yangu kwa sifa aliyoitoa hapo mbele yenu, sawa na kuwa ndani ya maneno yake imeonyesha kwamba kupenda kusifiwa sio jambo la maana, sawa na alivyokataa Imam Ahmad, na ametuhusia nyuma kwamba hatuwezi kuwa sawa na hao viongozi na hao maimamu, lakini tujifananishe nao. Na mimi napenda kujifananisha na Imam Ahmad, pamoja na kuwa siwezi kuwa kama yeye wala wanafunzi wake wala wanafunzi wa wanafunzi wake. Sidhani kwamba kuna chochote tunavifanya sisi ambapo mlaumiwe nyie kuja kutuona Mfano wetu ni kama vile wanavyosema wasemaji kwamba kwenye vipofu bwana jicho chongwa na mbuzi. Nisemeni Waislamu kutumia mfano huyo, lakini sioni kwamba anaweza kuwa mtu wa kupigiwa mfano katika vikao vya wanachuoni. Na pia hii katika hali ya kujifananisha tu na hawa wanachuoni wazuri, lakini nasitaki kuwa mtu mbaya kwa kumsifu mtu kwa kile ambacho hana nacho. Na tumeambiwa sisi tuhukumiane kwa uwinje. Kwa kweli nataka kuchukua nafasi hii kwa kuwashukuru ndugu zetu na wageni wetu na hasa Sheikh Nuruddin kwa mawaidha yake na nasiha zake ambazo ametuletea kupitia mawaidha anayoyatoa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awachunge hawa wageni wetu kama alivyofanya Mama Ahmad kwa Ahmad. Tunamkabidhi Mwenyezi Mungu atuchungie wageni wetu, na kinachokabidhiwa kwa Mwenyezi Mungu hakipotei. Nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyie pia muombe dua ndugu zetu na wageni wetu hawa. Mwenyezi Mungu inshallah awape nguvu na awape jina duniani na akhera. Tutakuwa naye nadhani hata siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutakuwa na Sheikh Nuruddin hapa kama atanikubalia kuwa na darsa kabla ya Ijumaa. Ikiwa kama haikuwezekana kuweza kupata khutba ya Ijumaa, ningependa lile darsa langu la kabla ya Ijumaa aweze kulichukua na mje kwa wingi kuweza kumsikia.